Afike kila maeneo, apale kwenye maeneo sasa, anapovuta mtu mmoja anapolipa basi atapata hela kumvutia mtu wa pili, na yule mwenye uwezo ana uwezo wa kuvuta mwenyewe mpaka nyumbani kwake. Lakini Mama Samia anataka jimbo hili kufikia Disemba 2023 kila mtu awe na maji safi na salama. Lakini kata hii ni kata mpya, tulijipanga ndani ya miaka 5 tuwe na angalau barabara mbili za lami ndani ya kata hii. Tunataka barabara kutoka Chanika kwenda Nzasa iwe ya lami, na hii barabara nilokuja nayo hii tunataka na yenyewe iwe ya lami. Niwahakikishie tunapambana sana kuhakikisha hili linafanyika. Na nimeshawaambia wasaidizi wangu, sio kila mtu mwangaliaji wa bunge, basi ile michango na maswali tunauliza bungeni tutafute njia bora zaidi. Shehe, ukiona siku unatumiwa klipu basi ya kuangalia mwenyewe, na hiyo kwenye magrupu ya waumini wako watumie kuona kazi tunazofanya na kazi itaifanya bila kuchoka. Ambacho nawaomba shehe wa kata, maimamu wote, tumuombee sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu ampe wepesi kwenye kazi zake. Ni kazi ngumu na ni kazi kubwa sana, lakini tumuombee, tumuondolee fitna, tumuondolee husda. Wako watu pamoja na kazi kubwa wanaoifanya, lakini hawatoacha kubeza. Sisi tunaofahamu kazi anayoifanya tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, ampe nguvu, ili haya yote tunayotegemea kuyafanya kwa kumtumainia yeye na serikali yake tuweze kuyafanya, na Mwenyezi Mungu ampe afya njema aweze kutekeleza majukumu yake. Lakini la pili, shehe ameeleza vizuri sana, ameeleza katika sura ya dini kwa maana tarehe 23 mwezi Agosti tunayo sensa ya watu na makazi. Niwaombe sana wananchi wote wa jimbo la Ukonga tujitokeze kwa wingi kuhesabiwa. Kwa nini tunahesabiwa? Shehe ameeleza vizuri sana hapa. Leo ukiangalia nyumba hii hata haijaisha. Mimi na wewe tunajua kuna nyumba inajengwa. Serikali haifahamu kuna nyumba hapa inajengwa. Ukiangalia nyumba nyingine hizi unaona kabisa ni nyumba mpya, hazina hata miezi 6. Mimi na wewe tunajua nyumba zimejengwa. Serikali haifahamu kuna nyumba hapa imejengwa na kuna mtu anaishi. Na ndio maana hapa huoni nguzo ya umeme. Kwa sababu serikali kwenye hesabu zake mara ya mwisho imefanya sensa ya watu wa makazi ni mwaka 2012, miaka 10 iliyopita. Sheikh ameeleza vizuri hapa, nani 2012 familia yake ilivyo ndio ilivyo leo. Kuna mtu hapa 2012 alikuwa hana mke, leo miaka 10 baadaye ameshaoa mke, na wale waliojaliwa wana wawili, na wale waliojaliwa zaidi wana watatu ndani ya miaka 10. Kuna mtu 2012 alikuwa hana mtoto, leo miaka 10 imepita anaye mtoto nyumbani, mwingine ana wawili, mwingine ana watatu, kila mtu kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyojalia. Kwa hiyo hesabu leo kwa nayo 2012 hauna leo. Sasa serikali haifanyi kazi kwa maneno, serikali inafanya kazi kwa makaratasi. Wanasema government moves on paper. Na ndio juzi Mheshimiwa Rais akasema tuseme serikali kufanya kazi kwa makaratasi basi na gharama za uchapishaji sio kubwa. Siku hizi kuna mitandao, lakini msemo ambao maana yake serikali inafanya kazi kwa takwimu. Kwa hiyo sensa hii inafanyika ili kujua sasa, maana kata kama yazingiziwa tena, shehe, hii kazi mfanye kwa ziada. Kata kama yazingiziwa, maana ukishafanya sensa ya watu na makazi mwaka 2012 unaweka kigezo cha ongezeko la kiasili. Kwenye masuala ya idadi ya watu kuna kitu kinaitwa natural increase, yaani ongezeko la kiasili. Kwamba mwaka 2012 Zingiziwa na watu 10,000. Katika watu 10,000 watu wenye uwezo wa kupata watoto ni watu labda 4,000. Kwa unakadiria ndani ya miaka 10 au ndani ya mwaka mmoja watu 1,000 watapata watoto. Kwa unachukua wale 10,000 unaongeza 1,000. Kwa unajiwekea hesabu ya namna hiyo. Kwa kata kama Zingiziwa watu wanaongezeka kiasili, lakini wanaongezeka kwa kuhamia. Hebu na hapa mnyoshe mikono, wangapi hapo mwaka 2012 ulikuwa hampo Zingiziwa? Wangapi hapa 2012 mlikuwa hampo Zingiziwa? Kwa wote hapa mnaonyesha mikono, hesabu yenu hapa haipo. Hesabu yenu iko kule ulipokuwa awali. Kwa unakuta mbunge anasimama, umeme wa REA mmeleta kilomita 114 hazitoshi. Wanakuona kidogo kama akili zako Unakaribia kuwa punguani. Wanasema wanasiasa bwana, kazi yao maneno tu. Wao wakirudi kwenye makabrasha yao wakiangalia, anasema wapi Zingiziwa, mbona watu wako wachache? Kwa zile kilomita 114 zilizopeleka jimbo la Ukonga, kilomita 6 za kata ya Zingiziwa tayari hizi zinafanya nini? Zinatosha. Lakini iko mitaa hapa ikuwepo 2012, uongo kweli? Na wenyeviti wa mitaa hawa kutwa ugomvi, kwa sababu 2012 mitaa iliyokuwepo kwanza ilikuwa kata ya Chanika. Na ndio maana leo Sheikh, nipata muda wasaidizi wangu wanikumbushe nikutumie takwimu za mwaka 2012. Kata ya Zingiziwa haimo. Kwenye takwimu za mwaka 2012 kuna kata ya Chanika na mitaa yake. Sasa unakuta mtaa hapo mnasherehekea na kata mpya, kumbe hata kwenye hesabu hammo. Kuna mtaa hapo wakati TANESCO wanafanya survey ya REA, mtaa haukuwemo, kwa wakaandika ule mtaa mama. Wanapokuja kutekeleza wanaenda kwenye ule mtaa mama, ule mwenyekiti wa mtaa anaonyesha maeneo yake. Ule mtaa wa ziada ulioanzishwa haupo. Kwa hiyo niwaombe sana tujitokeze bila kukosa. Yaani zile barabara zetu zipo kwenye sensa tarehe 23 Agosti. Zile hospitali zetu ziko kwenye sensa tarehe 23 Agosti. Pamoja kwamba waziri ameahidi wodi, lakini akitoka pale atapewa wataalamu wake. Nimeahidi bungeni kujenga wodi kwenye kituo cha afya Nguvu Kazi Chanika. Wataalamu wakiingia kwenye takwimu wasema hapana. Kwa idadi ya watu wa Chanika, Mazingizio hata hawaioni, na idadi ya watu wa Majohe Buyuni hawaioni, na idadi ya watu wa Msongola, hivi vituo vya afya vinatosha. Mtaenda kujenga jambo kubwa likose watu wa kuwahudumia. Kwa la pili, nimesema nizungumzie swala la sensa na kuwaomba sana tujitokeze kwa wingi, wananchi wa kata ya Zingiziwa, wananchi wa jimbo la Ukonga na Watanzania wote, tujitokeze kuweza kupata hesabu itusaidie serikali kwenye kuleta maendeleo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.